Wapendwa katika Kristo, amjambo na Bwana awabariki. Tunakuwa na moyo wa shukurani kusimama mbele yenu wakati huo kwa ajili ya kutoa neno la Mungu asubuhi ya leo. Hivi mbele tuanje maneno yetu, tutaomba Mungu. Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa na moyo wa shukurani asubuhi ya leo kuwa hapa kwa ajili ya neno lako. Tunaomba tusaidie na kutushiriki tokea mwanzo hadi mwisho wa mafundisho huyu. Roho Mtakatifu atuangazie, atushiriki na kutuongoza katika yote. Na wote ambao watasikia neno hili, Mungu wasaidie, wakujue, wakupende na wakufate wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru hivyo. Amen. Tunakuwa na moyo wa shukrani sana kusimama mbele yenu asubuhi ya leo kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Na neno la Mungu tutalipata katika kitabu ya Wagalatia sura yake ya 4 mstari mdogo wa 4 mpaka wa 5. Biblia yangu inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanao ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Amen. Kichwa ya neno yetu asubuhi ya leo tutazungumza juu ya wakati wa Mungu na wakati ya wanadamu. Le temps de Dieu et le temps des hommes. Tutatembea hivi kwa hiyo somo yetu. Kwa somo yetu tutakuwa na pointi tatu. Pointi ya kwanza, tutapenda kuelewa wakati ni nini, muda ni nini, wakati ilitoka juu ya nini. Pointi ya pili, tutaelewa au tutajua tofauti gani inakuwa katikati ya wakati wa wanadamu na wakati ya Mungu. Na kwa mwisho tutajua namna gani tunapasha kuelewa wakati wa Mungu katika maisha yetu sisi wa Kristo. Hiyo njo namuna ambayo tutatembea kwa hiyo juma ambayo tumeanja pamoja na Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atueleweshe, tujue kama wakati ambao tuko napitia kwayo, kila mtu yuko katika nyumba yake, tunaelewa kusema kama ni wakati ambao dunia nzima iko confinée. Tulipenda kupitia hiyo neno tuelewe kusema kama Mungu iko na wakati wake na sisi wanadamu tuko na wakati wetu. Tukuelewa ile mwa wakati ni muda ambao mwanadamu anazaliwa, anagua, na wakati hivi hivi anafika mpaka mkukufa. Le temps qu'il y a entre kuzaliwa ya mwanadamu, kuishi kwake katika dunia na kisha anafikia kukufia, pale njo tunaita wakati. Na hiyo ile notion ya temps ilitoka ku 19e siècle na ndugu wetu mpendwa Alfred le Grand. Huyo njo alileta pour la première fois notion ya temps. Ni kusema wakati alikuwa akiomba, alipiga magoti, alitia bougie wake na ile bougie ikaanja kukule petit à petit, na pale njo akasema no, muda ambao napita kupita katika maombi ilikuwa wakati fulani, autant de heures, autant de minutes, autant de jours, et ainsi de suite. Ni pale njo notion ya temps ilitoka. Na njo maana tunasikia kwa kusema wakati kunakuwa une heure, kunakuwa une minute, kunakuwa une semaine, un jour, une année et ainsi de suite. Et le cycle commence. Somo yetu asubuhi ya leo, kwa kuelewa mzuri, tutakuta wakati habari ya Musa, Mungu alimwahidiaka tokea zamani ya kama utaenda kukomboa watoto wa Israeli. Ukisoma katika Exode chapitre 3 verset 7 jusqu'à 8, utaenda kuona namna gani Mungu aliambia watoto wa Israeli, Aliona malalamiko yao, aliona mateso yao kule Misri. Mungu alimtuma Moize juu apite kusaidia au kukomboa watoto wa Israeli. Musa alikuwa na ile notion ya kusema kama Mungu anamtuma kwenda kukomboa watu, lakini ilibidi ifike moment ile yenye Mungu anapeka na choisir, ile occasion yenye Mungu anapeka anapenda kusema kama hii saa njoo utaenda kukomboa watoto wa Israeli. Musa kwa akili yake, kwa force yake alipenda akomboe watoto wa Israeli. Ukisoma Biblia sio tunasomaka pale, utaenda kuona namna gani Musa alianza kujipikanisha juu ya kukomboa watoto wa Israeli na nguvu yake na akili yake. Lakini ilibidi ipite miaka ya kutosha, masiku ya kutosha, njoo Mungu akikumwambia toka sasa uende ukombole watoto wa Israeli kwa mikono ya Farao. Pale tunaenda kuona ahadi ya Mungu, wakati ambao ile ahadi ya Mungu ilikamata na wakati ya realisation ya ile promesa ambayo Mungu alipatia watoto wa Israeli. Ile ni neno ya kwanza. Neno ya pili au mfano ya pili, tunaenda kukuta habari ya ndugu yetu Yakobo. Yakobo alipata ahadi, promesse kwa Mungu ya kusema kama ni wewe katika hiyo uzao ya baba yako na mama yako wewe utakuwa mwenye kubarikiwa. Yakobo, pour que les réalisations, pour que les bénédictions soient effectives, ilipita masiku mingi na alienda mpaka kupigana na malaika, na Mungu asifiwe juu alishinda yule malaika, na Yakobo alibadilishwa jina mbali na kwabo, mbali kwabo na mama yake, na alipata uliyeitwa tena Jakobo aliitwa jina ya Israel. Juu ya nini? Mungu alimpatia ahadi depuis zamani, na leo ile ahadi ilikia kutimilika mbali wakati alimkimbia ndugu yake Esau. Ile ni ya pili. Na ya tatu, mifano ni mingi ya kuelewesha kusema kama wakati wa Mungu kuna wakati wake na Mungu na wanadamu yuko pia na wakati yao. Kuja kwa Yesu ilitabiriwa depuis zamani. Mungu atakomboa dunia yake kupitia mwana wake wa pekee. Ilipita miaka za kutosha na Yesu Kristo alikia kuzalika. Wakati alizalika kwa kuanza kazi yake, ukisoma kale pale katika Yohane sura yake ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaenda kuona namna gani Maria mama yake alijua kusema kama huyu ni mwana wa Mungu, huyu yuko na nguvu. Na aliwaambia wakati walienda kufete ya mariage, akasema kama mtafuata yote ambao huyu Yesu atawaambia. Ukifuata katika Biblia, Yesu anamwambia mama yake, mwanamke, kuna nini kati yako na mimi? Muda wangu aienee, wakati wangu aienee. Amen. Na njoo kusema wandugu, hiyo maneno Mungu aliahidiaka depuis zamani. Kila kitu Mungu alisemaka depuis zamani, sherti ifanye nini? Itimiliki. Shabaha kubwa tunafuata kupitia mafundisho kwa siku za leo, asubuhi ya leo. Ndugu yangu, mama yangu ambao unanifuata hiyo saa, shabaha yetu ni kusema nini? Neno hii kusaidie kujua kusema kama kila mtu iko na ahadi au promese ya Mungu katika maisha yake. Mungu alikuambiaka utapata hii, utabarikiwa, utaenda safari, utaoa. Ujue kusema kama ile ile Mungu alisemaka itatimilika tu. Kitu ya kwanza ile. Ya pili, mawazo yetu sisi wanadamu iko tofauti na mawazo ya Mungu. Mungu anafanyaka mambo yake, anaipanga kwa wakati wake. Haiko ile ile wakati wewe unasema vile wewe unawaza ndio Mungu anawaza. Mungu mawazo yake iko tofauti na sisi mawazo ya Mungu. Ukisoma katika Biblia kuelewa muda wakati, katika Petro wa pili mstari wa 3 mpaka mstari mdogo wa 3 8 mpaka 9, utaenda kuona sema kama wandugu, napenda mujue hii maneno. Mila iko synonyme ya un jour kwa Mungu na un jour iko sawa mila kwa Mungu. Ni kusema kama mawazo sisi wanadamu na mawazo ya Mungu ni mbalimbali. Na kwa mwisho tujue kusema kama malgré difficulté, malgré shida, malgré crise uko napita kwayo, Usikate tamaa. Mungu iko na wakati yake atatimiza ile alikuahidiaka katika maisha yako. Leo hii tuko katika shida, Mungu aliyesema utapata kazi, utaoa, utavoyager. Lakini leo unaenda kuona kusema kama Mungu anekala kimya, Mungu ajibu, Mungu afanye kitu. No, ni wakati wa wanadamu ile. Mungu iko na wakati yake ambayo atatimiza ile ile tu neno ambao alisemaka atatimiza katika maisha yako. Quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra toujours. Mungu atusaidie wandugu, tujue kusema kama wakati tuko katika dunia, Mungu iko na mapendo na souci kubwa ili tumujue yeye na tukue patient, perseverant na tuendelee kumtumikia sawa vile tunamtumikiaka, kujua kusema kama kila kitu iko na wakati yake na Mungu anafanya vitu mzuri tu kwa ajili yetu. Promesse kubwa Mungu iko nao kwetu ni promesse ya raha, ya bonheur na haiko ya malheur. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Amen. Mungu wetu, tunasema asante kwa neno hiyo. Tusaidie sana tujue kufanya tofauti kati ya wakati yetu sisi wanadamu na wakati yako Mungu. Uko na souci mzuri katika maisha yetu, na wakati tuko napitia katika dunia ambao coronavirus inasumbua wanadamu, Baba, uko na ahadi mzuri katika maisha yetu. Hivi timiza kwa wakati wako ile ambayo uliahidia mama yangu, baba yangu, kaka yangu kwa maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.